Waheshimiwa, nayo furaha kubwa kuwakaribisheni nyote katika jiji la kibiashara la Dar es Salaam, na kwa wageni wetu waliotoka nje ya Tanzania, karibuni sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa namna ya pekee na muhimu zaidi, nawakaribisheni kwenye mkutano huu adhimu unaotupa fursa kujadili masuala muhimu yanayohusu mifumo ya chakula barani Afrika, ambao umeratibiwa chini ya jukwaa la mifumo ya chakula Afrika kwa mwaka 2023. Hii ni mara ya pili kwa Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu, ambapo mara ya kwanza mkutano huu ulifanyika mwaka 2012 jijini Arusha, takriban miaka 13 iliyopita. Vile vile serikali imeanza kutekeleza ajenda ya 1030 au ajenda 1030 inayolenga kuongeza ukuaji wa sekta ya kilimo hadi 10% ifikapo mwaka 2030, ambacho ni kiwango kikubwa ikilinganishwa na asilimia karibu 4 ya sasa hivi. Tanzania imejidhatiti kuingia kwenye masoko ya chakula ya kikanda na kimataifa ili kukidhi mahitaji ya chakula katika nchi mbalimbali. Ili kurahisisha upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kilimo, Benki Kuu ya Tanzania imeyaelekeza mabenki kupunguza riba za mikopo ya kilimo hadi kufikia 9%. Tunaendelea na jitihada za kuwavutia wanawake na vijana kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi, na jitihada hizi zinaratibiwa chini ya programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora au Building a Better Tomorrow, ambayo imezinduliwa na inatekelezwa maeneo mbalimbali nchini. Vijana walitaka viongozi wa Afrika kutumia wakati huu wa changamoto nyingi duniani kuwa ni fursa kwa kufanya mageuzi ya sera na mifumo ya kilimo katika nchi zao, na kwamba vijana wawezeshwe kuzalisha kuendana na mahitaji ya dunia. Fursa zilizopo barani Afrika, bara hili lilipaswa litoe suluhisho kwa changamoto za mifumo ya chakula duniani. Tumebarikiwa kuwa na 65% ya ardhi yote inayofaa kwa kilimo duniani. Tumebarikiwa na utajiri wa 60% ya watu wetu kuwa ni vijana ambao ni nguvu kazi kubwa. Tumebarikiwa maji katika mito na maziwa makubwa, na vile vile tumejaliwa madini yanayoweza kutupa fedha za kutosha kuwekeza kwenye kilimo endelevu.
Africa, in the next few years, the population will be 2 billion. We have seen your commitment. We have seen your passion to the transformation of agriculture, demanding reforms on the world and the international financial infrastructure to get equity on financing the transformation in Africa.
For Africa to be able to feed itself and the world, we must promote investment in value additions of our agricultural produces in order to prevent post-harvest losses, manage food loss and waste, and promote food security in the region. Our food system challenge will only get worse unless we work together to drive meaningful change. The difference between the Africa we seek to see and the Africa we shall become by 2060 is only dependent on the decisions as we leaders make the supporting infrastructures, investment, and policies in transforming food systems.
Today's gathering reflects the very committed leadership to driving food systems transformation in the continent.
Kama mnavyotambua, Zanzibar ni kisiwa, ni sehemu ndogo au visiwa ambavyo vina nafasi ndogo sana katika swala zima la kilimo. Kwa hivyo tukaamua kwa makusudi kwamba sisi shamba letu tulifanya ni bahari inayotuzunguka. Kwa hiyo tukaweka nguvu katika swala zima la uvuvi, ukulima wa mwani na ufugaji, Wa mazao ya majini. Tunashukuru kwamba mafanikio yameonekana. Kuna vijana wengi sana wamepata ajira katika maeneo hayo. Serikali kwa upande wetu na kwa msaada wa washirika wetu wa maendeleo tumeweza kuwawezesha akina mama hususan katika ukulima wa mwani, na kwa taarifa tu ni kwamba Zanzibar ndio mkulima mkubwa wa mwani katika bara zima la Afrika.
There are two things that are important from where I sit. Number one is how do we increase productivity? And number two, how do we bring youth into the equation? I think those two issues encapsulates what I think should inform our thinking going forward.
Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, mabibi na mabwana, sasa nihitimishe kwa kuwashukuru tena kwa kuungana nasi katika mkutano huu na niwatakie kila laheri katika maazimio yenu. Asanteni sana, karibuni Tanzania.